Hello people, this is Kenya News Alert and I'm your person Zulfa. Tuko na nani hapa?
Kwa majina naitwa Ken Ochieng.
Ken Ochieng. Karibu sana, okay? Hapa Njivanji Grounds. So niko na swali kwako, sawa, sababu nimeweza kusikiza pale kwenye bunge la wananchi and I really liked. Let me tell you, I told my camera person we're going to interview this person. So I'm going to ask you one question about Salasya, sawa? So whatever happened with Salasya, what do you have to say about it? Was it something that was tribal or was it the entire Kenyan community telling him to respect his elders?
Personally, I abhor violence na siwezi furahia mtu akiatakiwa, lakini kwangu mimi vile mi nasema tuangalie background ya huyu Salasya. Salasya si mara ya kwanza anaonekana kwa mambo kama hii. Kwao Mumias, ye mwenyewe hata mkiangalia records zenyu wewe, anaonekana akiattack mtu kwa podium. One incident. Incident ya pili ameenda tena na group yake amevuruga matanga.
So ni nidhamu amekosa.
Amekosa ni amevuruga governor. The same same. Hii vitu kizungu iko tunasema for every action iko ria. Sasa hata ukiangalia
Ile ni ile gigo, garbage in, garbage out.
Garbage in garbage out. Hata wewe ukiangalia kwa simu ile vitu wanafanya honestly. Kuna vile ina build. Na lately ako unaona purely incitement spree kwa sijui ni formation ya pande yao ya kuleta political fist crack kati ya Nyanza Luo na Western Luo, lakini purely Salasya was a incitement spree na hiyo provocation ya ndio whip nayo sympathy.